Nimewapata vizuri na hapa nipo katika eneo la bonde la Nyankara ambalo lipo katika kata ya Matendo, kijiji cha Pamila. Mtazamaji, kama unavyotazama, imetokea dharura ya hali ya udongo na maji kujika kutoka chini ya ardhi, na kama unavyotazama mkono wangu wa kushoto ndo hali yenyewe hiyo. Hii mwanzo palikuwa ni eneo kavu, lakini pia ambalo lina nyasi, lakini unachokiona ni udongo huo na tope ambao unatokea chini. Na hapa hali hii imezua sintofahamu kwa wakazi na kuwalazimu wenyeji wengi kufika hapa, lakini pia na kamati nzima ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Kigoma iko hapa pengine kufuatilia kujua chanzo cha hali hii ni nini, lakini hali imeanzaje. Lakini hapa tunao wenyeji watatueleza pengine ilianza lini na imekuwa kuwaje mpaka hali hii. Nianze kwa kuzungumza na wananchi. Sogea hapa karibu. Unaitwa nani?
Mimi
Ngoja nianze na mwenyekiti wa kijiji. So, unaitwa nani?
Naitwa Obedi Twazaniwe.
Hebu tueleze Obedi, hali hii imeanza lini na ilikuwa kuwaje mpaka kufikia hivi?
Hili tukio lilivyotukia, wananchi walikuja kunipa taarifa, umepita mwezi, lakini hili tukio halikuja rasmi kwamba sasa kuna kitu ambacho kimefanyika hapa. Walifikiri kwamba labda kuna mtu anachimba kisima maeneo haya, yaani kwa niaba ya kufuga samaki. Lakini baadaye wananchi wa kijiji hiki wakaanza kuona mazingira yanabadilika, wakaona tope linawakuta kwenye maeneo walionayo huko, ndipo wakaja kutoa taarifa. Ni takriban baada ya mwezi umepita humu katikati. Eneo hili ni bonde la Nyankara, linapatikana kitongoji cha Pamila, kijiji cha Pamila, kata ya Matendo.
Imewahi kutokea hali kama hiyo ukiachana na hii ambayo imetokea kwa awamu hii?
Hapana, bado haijawahi kutokea. Leo ndio mara ya kwanza tunaiona hii hali, haijawahi kutokea katika kijiji hiki.
Asante. Shuhuda mwingine, unaitwa nani?
ninaitwa Peter Edward Hungu.
Peter, hebu tuambie hali imeanza anzaje na sasa kufikia hapa.
Nafikiri baada ya tukio hili kutokea tuliambiwa kama uongozi tukafika eneo husika, lakini jaribu kudodosa mmiliki wa eneo hili. Mwanzoni kulikuwa na kisima cha samaki. Naendelea kiongozi. Kulikuwa na kisima cha samaki, alipoweka samaki zake, zile samaki kesho yake alikuta zimekufa, zimeelea, akafikiri labda waliweka sumu kwenye kisima chake. Baada ya hapo, baada nilikuwa naendelea kudodosa, ikaonekana kiliota kichuguu ndani ya kisima husika. Kile kichuguu kimeendelea kukua na hatimaye ndio nafikiri tukio limetokea kama hili. Kwa ufupi niliambiwa hayo, asante.
Kwamba nani alikuwa ameweka kisima cha samaki hapa?
Mmiliki wa eneo hili anaitwa Musa Mvugwa Magagi, ndiyo mmiliki wa eneo hili. Baada ya kuwa samaki zake zimekufa, kwa hiyo akaacha mbali na shughuli ya kufuga tena, lakini kilichotokea ndani ya kisima hicho ni kichuguu kilichoota ndani ya kisima husika, na baadaye matokeo yake yalitokea ni mlipuko kama huo ambao unauona.
Mpaka sasa hakuna madhara yoyote ambayo yametokea kwa wananchi
Hakuna madhara yote yaliyotokea kwa sababu eneo liko eneo la bonde ya mto Nyankara ni mashambani.
mashambani.
Naam.
Asante sana mtazamaji, utakuwa umemsikia mmoja wa wakazi katika eneo hili, lakini ningetamani kupata mtaalamu pengine wa masuala haya, naye tunaye hapa ambaye amekuja na kamati ya ulinzi na usalama kutuambia pengine hali hii inaweza ikatokana na nini. Yuko mbali kidogo na mimi nilivyo chini ya nimenani kwenye tope hapa, kumsogelea ni kazi, lakini tutafanya hivyo, tutaweza kusogea. Tupate msaada kidogo wa kunivuta. Hebu hizo picha.
Angalia waya, angalia.
Angalia huku huku mheshimiwa.
Na shughuli hiyo ya kusogelea huyu, kama ilivyo hali yenyewe ya tope hapa, inahitaji msaada kumsogelea mtu, maanake unapokanyaga kwenda chini. Eneo lote kama unavyoona ni tope tupu hapa, mtazamaji. Karibu katika mazungumzo. Unaitwa nani? Na pengine mtazamaji angetaka kufahamu hali hii pengine kitaalamu inaweza ikawa imesababishwa na nini?
Mimi naitwa David William Dosi, afisa madini ya mkoa wa Kigoma. Hii hali kitaalamu tunaita sand eruption. Sand eruption Kiswahili chake unaweza kusema ni volcano ya mchanga. Kuna aina za volcano tofauti. Sasa kuna lava volcano ambao ndio watu wako familia nayo, ambao ni volcano ambayo inatoa lava. Lava ambayo inatengeneza miamba na vitu vingine ambao waga ni na moto. Ambao ingetokea hapa maana yake tusingekaa hapa. Lakini hii ni sand volcano ambao unaweza ni sand injection ambayo inatokana na kwamba chini ya eneo hili tuna Layer ya mchanga ambayo imeingia maji, mtaalamu anaita liquefied sand layer. Sasa hii layer ikipata nafasi labda kuna upenyo au kuna crack kwenye ardhi, pakawa pana pressure kidogo, inaweza ikapanda. Ikipanda ule mchanga unatoka na maji. Ndio maana unaona tuna mchanga ambao umechanganyika na maji. Kwa hiyo mtaalamu anaitwa sand eruption.
Na pengine hii ikishatokea inaweza ikadumu kwa muda mrefu au baadaye inatoweka.
Hii ikishatokea haitadumu, nadhani kwa unapopaona kama imesha. Kuna vitu vinavyosababisha. Mara nyingi inatokea maeneo ambayo kuna matetemeko ya ardhi, ila sio lazima.
Mwenyekiti usinigusa hapo.
Tokea tetemeko la ardhi, kama chini kuna layer ya sand ambayo ina maji, tetemeko la ardhi linatengeneza stress au compression ambayo inaweza kusababisha ile layer ya sand penetrate ikaja kwenye surface. Kwa hali kama hii mara nyingi inaonekana inapatikana katika maeneo, lakini sio lazima. Inaweza pakaa pia pana weight ya ardhi iko juu na chini layer ikawa ina maji, pakatokea upenyo ikapenetrate.
Baza tulia, usinifundishe kazi. Najua.
Ndio maana hata ukiangalia hapa katikati bado maji yanaendelea kutoka. Mixture ya mchanga na maji inatengeneza eruption, sand eruption.
Labda kitaalamu, unaona wananchi wanazidi kusogea hapa kushuhudia, wako wengi wanaokuja, wakati mwingine wataalamu na nyinyi kama nyinyi mkiwa mpo, hali hii pengine haiwezi kuwa na madhara kwao.
As long as wanasogea lakini wanakaa mbali wasiingie kama tunavyoingia sasa hivi sisi hapa, sababu unazama. Nadhani hata wewe hapo unapata shida kutembea. Kwa watu wakae nje ya ile eneo. Lakini zaidi ya hapo haina maana.
Asante sana mtazamaji, huyo ni mtaalamu wa masuala hayo akitueleza tukio lenyewe na namna ambavyo linatokea kama ulivyosikia. Kwa kweli ni shughuli hutoka huku kuta mguu, ila nataka nizungumze na mkuu wa wilaya hapa ambaye ameongoza kamati nzima ya ulinzi na usalama kufika hapa. Mkuu wa wilaya, naomba usogee tuweze kuzungumza vizuri. Kwa hiyo ni
Shusha tu chini mwenyekiti.
ila ndo hivyo. Tuambie, umefika hapa na kamati yako baada ya tukio hili, taarifa hizi ulizipata lini na pengine ni hatua zipi ambazo unadhani zinapaswa kuchukuliwa kwa serikali na kwa wananchi?
Kwanza kabisa ndio maana leo tumekuja na kamati ya usalama hapa, lakini viongozi wote, kamishna wa madini yuko hapa na mtaalamu wa jiolojist kama alivyokuambia hapa, lakini pia na afisa anayesimamia masuala ya NEMC yuko hapa, kaimu mkurugenzi wa halmashauri husika hapa Kigoma tunaye hapa. Hili ni eneo la Nyankara, lakini ni kitongoji cha Pamila, kijiji cha Pamila, ni kata ya Matendo, halmashauri ya wilaya ya Kigoma, ni wilaya ya Kigoma, mkoa wa Kigoma. Hapa tulipo kama ambavyo mnaweza kujionea matope haya pembeni, maji yanabubujika, lakini wananchi wamejaa kuja kuona. Historia kwamba inaonyesha hapa, mwenyekiti wa serikali ya kitongoji na kijiji wameeleza kwamba ni mwezi sasa imejitokeza hapa, lakini sambamba na hilo, walipoona wananchi walianza kutoa taarifa. Mimi nimezipata taarifa jana. Jana jioni wananchi walikuja hapa kwenye eneo la mheshimiwa diwani, eneo husika hapa, alifika kwenye hili eneo. Sasa baada ya kuona kwamba kuna kitu kimejitokeza, ikabidi tulazimu tutoke ofisini na katibu tawala wa wilaya hapa na timu yake yote kuja hapa kuja kujionea wenyewe, lakini na wataalamu. Yaani tusiwe na sisi watizamaji tu, tunataka kujua ukweli wa jambo ni nini. Ndio maana mtaalamu ameweza kueleza kwamba hii inasababishwa na nini. Rai yangu kwa wananchi, bahati nzuri eneo hili ni eneo ambalo ni shamba, wamekuwa wakilima mpunga na hapa kuna mwenyeji alikuwa anafuga samaki katika eneo hili. Sasa samaki hawa kama historia ambavyo imeonyeshwa, walianza kufa na baadaye ikaonekana kama ardhi inaota vichuguu na baadaye maji yakaanza kujitokeza hapa. Kwa hiyo hakuna makazi ya watu kwenye hili eneo, ni sehemu ya kilimo. Kwa hiyo zile changamoto za kusema kuna uharibifu utajitokeza kwenye makazi ya watu haupo. Rai kwa wananchi wawe watulivu, wataalamu wataenda kufuatilia zaidi ili kujua ukweli wa jambo hili, ili lisilete taharuki kwa wengine. Hapa ni sehemu ya kilimo, kwa hiyo wataalamu watatupitisha ili tujue zaidi. Ameeleza hapa kwa kifupi, najua kupitia mitambo yao na vifaa vyao watatueleza zaidi. Kwa hiyo naomba wananchi wangu kote kwenye kata hii, kwenye wilaya husika, pasiwe na taharuki. Eneo hili ni sehemu ya kilimo. Eneo hili ambalo pamejitokeza hakuna madhara ambayo yamejitokeza na hakuna atakayepata madhara, ila ni sehemu ya ardhi kama robo eka hivi imejitokeza na maji tunaona yanaendelea kububujika. Kwa hiyo mtulie wananchi wangu, Tutajua ukweli ni nini. Kama itakuwa ni volcano tutajua, kama kuna jambo lingine lolote wataalamu watatuambia. Kwa hiyo endeleeni kuwa na subira, Mheshimiwa diwani, wenye viti wa vitongoji na vijiji, pamoja na diwani wa jirani hapa wa kata ya Kidahwe na wananchi wote. Chama cha Mapinduzi wako hapa tukiongozwa na mwenezi wetu wa hapa. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, msiende mkaanza kurukaruka huko mnazungumza vitu ambavyo havipo. Ndio maana nimekuja na mtaalamu akieleza ukweli wa jambo ni kitu gani, na nyie mchukue tahadhari. Tumepita huku tunaona matope kama ambavyo mnamuona mtangazaji wetu namna ambavyo amezama, mimi nimezama, na hapa ni pembeni tu, ukienda pale ni mbaya zaidi. Kwa hiyo watoto, vijana, wazee, tuchukue tahadhari jambo hili ambalo limejitokeza, lakini hakuna madhara na imani hapata jitokeza madhara yoyote, ila tujue ukweli ni kitu gani kitatusaidia kwa baadaye.
Asante sana mtazamaji, huyo ni mkuu wa wilaya ya Kigoma akieleza hali ilivyo hapa. Kwa kweli kama unavyoona ni kazi hasa kutoka kwenye hili tope, lakini ndo namna ilivyo, ila niseme kubwa ni kama alivyoeleza mtaalamu, lakini pia na mkuu wa wilaya, ni kwa wakazi kuendelea kuchukua tahadhari. Ningegeuka, lakini kugeuka ni mtihani, pengine nitahitaji msaada wa kuvutwa kidogo hapa. Kwa hiyo nirejeshe matangazo studio kuendelea na taarifa nyingine, lakini kubwa ndivyo ilivyo hapa katika eneo la Pamila, halmashauri ya Kigoma.